Walimwengu, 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 walimwengu. Unaweza ukatenda mema ukalipwa wadui.
Kama unalia kuhusu simu yangu, wala usijali, hivyo ni vitu vya kupita tu. Mimi nitanunua simu nyingine na mambo mengine yataendelea. Pia nimekusamehe, kwa hiyo huna sababu ya kulialia.
Naomba nisaidie nauli, ninahitajika leo leo nyumbani.
Sasa mbona ueleweki wewe? Kwa hiyo ina maana unataka kurudia ujinga ule ule uliofanya mwanzo, si ndio? Ulikuja hapa kwangu ukanitia hasara, kisha ukaondoka zako. Uliposikia nimeshamvisha mtu pete, umerudi mbio mbio, si ndio? Yaani umevunja simu yangu, alafu unataka tena kuondoka. Ngoja nikufahamishe tena, safari hii utakaponyanyua mguu wako kuondoka hapa kwangu, utokomea huko huko, usirudi tena hapa.
Unasema nini wewe? Hivi unajua nimepata na tatizo gani? Au unajiongelesha tu hapa simu simu, umeona simu ndio ya maana sana, si ndio? Sikia wewe nikwambie, mimi chozi langu likidondoka, jua nina tatizo kubwa mno. Hivi wewe ni mwanaume au kijivulana? Penzio huwa akiwakuta wanawake zao wakiwa katika hali kama hii, hutumia lugha nzuri na yenye busara. Wewe unakuja na maneno yako ya simu. Sikia, chozi langu mimi linaanguka kwa sababu nimepata na msiba tena kakangu kipenzi. Nimepata taarifa muda si mrefu, na ndio maana nilikuwa nakwambia naomba msaada wa nauli niondoke.
Kweli hapo nimefeli kipenzi changu, naomba unisamehe, na pia kama utojali basi nikusindikize huko msibani.
Msiba nyimwe mtu kwenda, ila tu angalizo kwetu sisi ni watu wa dini sana, ila tukifika huko, kwa kuwa hakuna mtu anaokufahamu, naomba ukae mbali na mimi mpaka siku utakaoenda kujitambulisha au kunitolea mahali.